Godha Mgodhe kama kawaida, leo niko hapo kwa bunge moja yetu ya youth ambayo ni kawaida bunge la wananchi. Which nataka kuongelea story kuhusu Natembeya ambaye amekuwa kwa issue mingi ambayo haziishi, things that even I don't know venye zinaanza na venye zinamaliziwa. Natembeya ni Muluya kama Waluya wengine, na mimi hata napigange hesabu naona tu hesabu yangu hata 2027 if it can be, huh? Martha Karua simame, Wamunyoro asimame. Mimi najua Raila Odinga pale ni kamwirisk, anaweza kuja hii pande, akuja asimame. Hii Mbogi pate Natembeya na ikuja ipate David Maraga. Kalonzo tuwezi muhesabu juu naye atujuange kama ako sure ama yuko sure. That's the fact. Hiyo kikosi na kuhesabia ikiwa tu inaweza kuwa na msimamo, Natembeya akiwa ndani, my friend, I know we can go far. Mtu kama Natembeya, I don't know why people mnasumbuanga Natembeya, in which reason? Natembeya nasumbuliwanga why? Huyu mzee mmemweka mpaka amekuwa muoga mpaka hata anashindwa what to do and where to start. Unapata Natembeya siku hizi mpaka alikuwa na morali ile kiingia akiongea, even people can hear what the guy is talking from his mouth. But nowadays Ruto ameshakafinya, sijui mbona mnafinyanga watu because you have money. Yani mtu hawezi ongea. Unapata okay, Natembeya alikuwa kwa maissue, scandals zimekuwa, sikatai, lakini scandals zinalipuka wakati sasa Natembeya amesema now I'm not in that government. I want to support people because they have right. Wako na right, lazima wazungumze, lazima wasikizwe. Lakini Natembeya akisema anataka kutusikiza kama Wakenya, anafinywa because hakuna scandal. Which Kenya are we? Nani ana scandal? Kwanza Ruto mpaka Hague umeandikiwa kesi surely, na bado tumekuweka tu as a president. Can't you see that? Can't you be ashamed? Hao wenye wanapora pesa kidogo kidogo ambayo wewe pia umepora mingi kualiko, they are the people ambayo sahii unawafinya zaidi, which is bad. And it is not Kenya that we are living. This is not the country we supposed to be. If country ni mahali ya kila mtu anapenda tumbo yake tu, loving yourself. And that's why nilisema yesterday nilikuwa Jacaranda ground and I hear people telling me ati ukisimama na hii hata bunge yetu tu moja bado naona tu same category, naona Jacaranda is the same thing I'm seeing here. Wajaluo, Kenya ni yetu, tukatai venye mnasemanga. Juu hata mkichukua kiongozi mnasema mnaweza kojoa kwa barabara, it is true. But tukue tu kitu, tukue tu fair, tukue tu equal. Jana Jacaranda nilipewa mic, lakini ulipata mwenye alisimama kunikashifu ni Mjaluo mwenza, mpaka anasema ati oh, don't talk about Kikuyu. Sijui nini Kikuyu. Surely Kikuyu aliwakoseanga wapi? Na kama mlikosana na Wakikuyu, si mtafute Wakikuyu muongee, tujenge serikali iendelee mbele. Mimi kama Mjaluo, and I will continue saying, whether milioni ngapi zinatumika kubuy watu waingie kwa serikali, I myself I don't need any fucking money from any government except nikule pesa ya wananchi. That's the only thing I can accept it.
Labda tena nikirudi kwa swala la Natembeya, tumeona kuwa ni kiongozi wa kule eneo la magharibi, anafagiliwa sana, watu wengi sana wanamwaminia kuwa ataweza kukomboa eneo la magharibi, na vile vile ni mwanachama ama deputy party leader wa DAP Kenya Eugene Wamalwa, na tunajua Eugene Wamalwa anafanya kazi na kina Kalonzo Musyoka na kina Rigathi Gachagua, labda kama wataelewana watakuwa na muungano itakapofika 2027. Lakini Natembeya mwenyewe hatujaweza kuona akiegemea upande wowote, labda tu kama itafika maybe wakati uone Natembeya labda ameenda upande wa William Samoei Ruto, unaona kutakuwa na impact gani 2027 na hasa pia pale eneo la magharibi?
Umejiuliza ni kwa nini Riggy G amenyamaza? Have you asked yourself why DP amenyamaza Wamunyoro? Because tumeona better tu tuongee, tukuje tupige press kidogo, then we come we keep quiet. Because we are waiting for it. Chakula haijaiva, ndio tuna prepare chakula. We are cooking it. We are preparing it. So hatuna pressure. Hata Jubilee iko. Jubilee iko ambayo imesimamiwa na Kioni, which my chairman is here also. So we are coming by steps. So Natembeya lazima tu saa hii kila mtu akikubali kuingizwa kwa mfuko, unaingia tu kwa mfuko because we still have time. Hiyo pesa kama unataka hizo scandal waza zilipuke wakati wewe pia unalipo, walipue ulipue, so that ground ikifika 2027 we will know who to be the president of Republic of Kenya, because hata wenye wako kwa hiyo serikali hao wote hakuna mtu ana scandal. Na from our MPs and our governors and our MCAs, mimi sijaiona mzuri. Kama mna support ati kuna mzuri, mzuri tu ni ule mwenye anapata pesa ya Ruto peke yake ndio wanasema ni wazuri, lakini kwa ground mtu anakupia chai peke yake ndio una support. This guy is working, this guy is a man of who, in which way. Ukienda kwao hata barabara haijajengwa, watoto wenyewe hata basari hawapewangi.
Huh? Mtu kazi yake ni maendeleo kwake. Alafu unapata mtu akiandika mtu kwa serikali, like I heard ati yo Jaluo akiandika Jaluo, ati aandike tu Wajaluo peke yake. Ni kama Wajaluo ndio wamemweka kwa serikali. Ukipata Kikuyu, Kikuyu andike tu Kikuyu peke yake, ama Wakamba andike tu. Tutokeni kwa hiyo nini, hiyo kitu tuitoe kwa kichwa kabisa. Hii this is a generation ambayo inafaa we work as a team. Umezaa mtoto, huyu mtoto anataka leadership. Na huyu mtoto hataki leadership ati ni ikuwe ni ya Mjaluo, ikuwe ni ya Mkikuyu, ikuwe ni ya Mkamba, ikuwe ni ya Masai. And that's why hata nahurumianga sana wa Masai by the way. This Nairobi ambayo tunakaa, this one iliform na Masai. Na hata Masai kwa MCA hamwezi mpea, hata tu governor hawako. Juzi nimetembea Nairobi town. Mnasema better hata Sonko. I prefer Mike Mbuvi Sonko. Sonko hata kama hakusoma, mimi naomba tu Sonko 2027. Enda utafute, enda uchukue degree, ugraduate, ukuje usimamie governor Nairobi, because hata Oscar Sudi didn't went to school, but sahi yeye ndio controller wa President of Republic of Kenya. True or false? Alafu Sonko akifanya kitu kidogo mnafinya. Mike Sonko, come 2027 you stand for governor Nairobi. Sasa nimetembea pale Ambassador. Hapo ukienda archives, kuna club imefunguliwa hapo ndogo na Sakaja. Wameweka disco light. Alafu tumetengenezewa light ambayo hata ukilewa sana utaona tu mahali unaenda. Kama hujatembea hapo Ambassador ukaona hiyo club imefunguliwa, ni venye viti haijawekwa na tujatafutiwe MC Diambo na MC Gogo. Lakini ukitembea Ambassador, kwa wale wenye hujatembea, tembea Ambassador leo, kuna club imefunguliwa hapo. Hiyo si maendeleo. Zile light zimewekwa pale tatu, alafu mara dustbin imewekwa mahali mnatembea. Hapo si mnapita daily? Hapo si mnapita daily kufunga macho ya wananchi, ambayo ni ujinga. Ile ni club imefunguliwa, na kama nadanganya nakaa pale kwa ile vitu uone disco light ndio zinakumulika hapo, cha cha, kama uko na kanusu unagonga tu, ni viti hakuna, na tuletee warembo. Hiyo tu ndio kazi governor anafanya Nairobi. Then mna support ati yo governor is working. Kazi ni kufinya dimpo area. Nothing, nothing moving on. Nothing. Nothing. And I won't accept it. Mimi naambia Natembeya brother yangu, Natembeya my brother. Mimi I come from Nyanza, but you are my bro because my mom come from that side. So I'll just tell you for free. Natembeya, don't be coward. Usikuwe mtu muoga, usiuziwe uoga. You are a man, stand as a man. Wenye nilidirect Gaucho yesterday, the other day here. Wengine wakisimama unasikia ati mheshimiwa, mheshimiwa na CMCA, mheshimiwa na CMP, mheshimiwa na huyu anakula pesa yako. Tena anakusimamia wewe ndio unamuita mheshimiwa. In which way? In how? Umemchagua ni MP, ni MCA. What can't you just talk sense surely? Tusaidiane wananchi. Hii Kenya ni yetu, ni ya sisi wote bana. Usidharau mtu yoyote, usidharau Kikuyu, usidharau Masai. These are people and these are nation that we supposed to stand with. Hii issue ya kupeleka vitu shavala bagala hivi ati baba yeye sijui nini, unapata tu naimba baba, umeimba miaka ngapi? Hata gari uzoeke inapelekwa garage. Nyinyi hamjachoka nayo? Nyinyi mjachoka kusukuma punda?